Kwako hapa.
Sema jina. Sawa mama.
Shikamoo, kawape ndugu zako huko kijijini, sio mimi.
Mm.
Hapo mimi rika lako mimi.
Mm-mm.
Rika la kusalimiwa shikamoo.
Mm-mm.
Ningekukubali ungenisalimia shikamoo.
Hamna kweli.
Haya, leta maneno.
Mama, leo nilikuwa nimeenda kazini, tumeambiwa hadi wiki ijayo hela itatoka.
Hapo wewe nimeshachoka kunisumbua, umesikia? Umesikia we kijana eh? Tusisumbuane. Naomba hela yangu.
Sasa mama, hadi nijitetee vipi?
Naomba hela yangu.
Mama, kumbuka mi kijana mdogo bado napambana.
Kijana mdogo ningekukubali ungejiita mdogo wewe. Eh?
Si pale nilikuwa na force mazingira ili unipunguzie kodi tu.
Yaani kabisa unaongea umejiachia umelegeza hadi mdomo eti one. Una akili wewe? Una akili nakuuliza?
Mm.
Naomba hela yangu. Hii nyumba haijajengwa na mikate, umesikia eh? Hii nyumba haijajengwa na maboksi. Tofali, ulishakuja kumwagilia hata dumu la maji hapa?
Mm.
Unajua nilianzia wapi mpaka umekuja kuishi humu ndani?
Mm.
Unajua nilifikia wapi?
Mm.
Haya, naomba hela yangu. Naomba ufanye vitendo, naomba uache maneno. Umesikia eh? Haya, naomba changu.
Mama, mimi nitakuwa nawahi mapema na nitakuwa na nani?
Unanyata, unapita hapa na viatu, unanyata, unatoka, unakuja kuniambia utakuwa unakuja mapema, unakuja mapema, mimi nakuhitaji. Mimi nakuhitaji nyumbani kwangu, nakuuliza. Naomba changu.
Mama, mimi sinyati hii milango mingine mtasingizia watu bure. Nakuwa nimo humu, useme ukifunga unaonekana haupo.
Una hata haya milango, milango nyumba yangu unanifundisha milango niloweka. Eh? Haya, wenzio na milango gani na una mlango gani? Naomba hela yangu. Unaleta watoto wazuri humu ndani ya watoto unawakopa. Unawakopa na kuuliza.
Wale si wanafuata tu skendo, mimi nsamboi.
Ah, eti ensam, una ensam boy gani? Ensam bila hela mjini. Hebu jiangalie juu eti ensam boy bila hela. Wenzio wanasifiwa pesa sio uzuri. Ndio una hata haya. Naomba sikiliza, leo humu hapalaliki. Naomba hela yangu, umesikia eh?
Mm.
Yaani ikifika saa 12 jioni uwe umeamua kufungua mlango kutoa vitu nje au pesa yangu. Nafikiri umenielewa.
Mm.
Wewe itika tu kama nanilii.
Sasa huyu mama mimi namshangaa eti atakuja atie kufuli hapa anifukuze. Sasa mimi nitaishi wapi kijana wa watu? Na huu mlango si hauonekani nimo. Sasa najifungia wiki nzima kumuonyesha mimi ni kigogo. Hajui nimetoka au nimo. Nakaa kimya, nachukua ndoo kunya ndani kukojoa ndani. Sikia. Penzi changu dati. Unajua wewe umekuwa mtu mzuri sana, unaweza kunipambania, unaweza kunisaidia, unaweza kusikiliza shida zangu. Sio, umeelewa? Naomba tu nisaidie kwa hili dati. Nafukuzwa, nikifukuzwa najua mimi na tutakaa mbali. Kumbuka una kiumbe changu. Umeona? Kwa itakuwa shida kubwa sana.
Wewe subiria tu hapa niongee na dada kama atanikubalia haya. Lakini sasa na wewe jamani, mpenzi wangu, hebu jiongeze basi kujishughulisha na hivyo vikazi. Mimi kila siku ni kumuibia dada buku mbili buku tatu nikupe wewe kweli? Haya, leo nimemuibia. Huyu mtoto kuja kumleaje au tunamtengenezea mazingira gani ya kuja kukua baadaye na kusoma? Kama babake mwenyewe ndio hivyo unategemea mimi nimuibie dadangu ndo nikupe hela. Mimi sipendi hayo maisha unayoishi. Mimi nitakutetea, nitajaribu kuongea naye, najua dadangu ananipenda sana na atanisikiliza. Ila hii ndio nakutetea mara ya mwisho ndugu yangu. Kama ni vipi na nyumba yenyewe naitoa kama ndo kikwazo.
Dati, sikiliza nikwambie. Mi unajua kabisa, unajua sio kwamba mi sipendi kufanya kazi, sawa? Lakini nina mikosi, nilitoka nyumbani kwa kutoroka, sikuaga.
Si urudi kwenu sasa ukatolewe hizo nuksi zako na mikosi ndio unatuletea misema kijijini.
Kila napoenda kuomba kazi unakataliwa.
Sikiliza nikwambie, usiniletee nuksi kwa mtoto wangu.
Hmm?
Sawa? Kama ndio vipi?
Kwa hiyo hapa inabidi sasa, sikiliza sasa, tuelewane. Mi niombe kwa dadako nikae hata hii wiki hiyo moja au mwezi, nijitafute hizi mikosi tu najua zitaisha, nitaenda kuoga baharini, nikipata naenda nyumbani.
Nimekwambiaje? Nitaongea na dada, wewe kuwa na wasiwasi. Najua dada yangu ananisikiliza na atanisikiliza.
Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo wewe nenda kapambane hiyo wiki, ulete hela ya watu, tena ulete na ya nyuma ili uanze akuamini.
Mm.
Maana sasa hivi hakuamini kabisa kuhusu vyombo, usafi, sijui nini. Yaani jamani, hapana.
Kwa unanipenda? Unanipenda?
Nakupenda sana tu mpenzi wangu Khalist.
Ona, ona. Cheki huko.
Bwana dada anakuja.
Yuko wapi?
Dada, mimi nilikuwa naomba yule mpangaji uliomfukia juzi ukampa nusu. Umvumilie tu.
Yaani yule ni msumbufu. Unajua ni msumbufu. Kwanza kodi yangu hanipi kwa wakati.
Yaani kuchangia vitu vya usafi kwake ni tabu. Yaani kwa kifupi mimi nimeshamchoka. Yaani notisi yake akirudi tu jioni achukue notisi yake. Sitaki tena mazoea. Kwanza watu kibao mjini wanatafuta vyumba. Yeye ni ananisumbua, yaani sitaki.
Lakini dada, kumbuka na yule naye ni binadamu.
Hapana.
Kazi zake kama unavyojua ni za kupata na kukosa, mvumilie tu.
Wewe unazijua kazi zake? Umezijuaje hizo kazi zake? Hapa mjini kuna nyumba ya bure. Hapa mjini kuna nyumba ya bure.
Lakini
Ikifika kodi tunasumbuana, umeme tunasumbuana. Yaani kila kitu ni msumbufu, sio vitu vya usafi. Yaani yeye kwa kifupi hapana. Hapa watu kibao wanatafuta vyumba, watu kibao wanakuja na unawaona. Wewe kwa nini unamng'ang'ania huyo? Ana nini?
Mimi nimesema tu, kumbuka kuna leo na kesho. Leo yeye, kesho wewe dada yangu, mvumilie tu kwa sababu kakasema mwezi ujao anakupa. Mvumilie, atakupa na hizo zote za nyuma.
Hapana, kama unaweza basi mtolewe hiyo hela, wewe utoke hapa akae kwenye chumba chako.
Jamani dada, ndio tumefikia huko shoga yangu.
Sitaki msumbufu. Wewe kwa nini unamng'ang'ania? Tuna ndugu wangapi vijijini umeona pa kuishi?
Basi dada yangu.
Tumemuhifadhi yeye hapa. Tuna ndugu wangapi? Wewe unajua kabisa maisha yetu huko kijijini yalivyokuwa mpaka sasa hivi tupo hapa mjini. Unaona watu kukaa bure mchezo eh?
Basi shoga yangu yaishe.
Hakuna nyumba ya bure mjini. Hatoki, nipangishe mtu mwingine.
Basi mvumilie tu kidogo.
Hapana, siwezi. Nimechoka. Wewe unajua wewe umekuja tu juzi hapa, unajua nimetoka naye wapi yule? Kwa sababu wewe umemtetea. Nitampa wiki moja ya mwisho.
Ndio maana nakupenda dada yangu, kwenye maamuzi tu.
Yaani mimi nina huruma, lakini usipoenda na mimi sawa, utakoma.
Basi atakulipa. Mimi ngoja akirudi nitaongea naye vizuri.
Ongea naye. Yaani kwa sababu yako tu wiki hii moja nampa.
Radio call ishaanza.
Baby, unajua nakupenda kweli. Unaamini hivi nakupenda? Sema toa sasa kidole, unakuwa kama watoto ukiwa na mimi au ndo unadendo kudeka deka unavodeka sijui. Acha kucheka hivyo. Baby, sikia basi. Mbona dada hapa anani?
Mi Devi.
Baby,
Wewe sema huko umeita nani? David ndo nani?
nimeita baby jamani, nimeita baby umesikia vibaya. Alafu wewe mbona una pua nzuri? Dadako yule akijaga kunidai kodi, ana pua hilo limekaa kama namwangaliaga tu nasema huyu mbona amfanani au mlisingiziwa walimuiba hospitali? Maana yule ana roho mbaya.
Alafu baby nimekumbuka. Kama utapata hiyo hela basi mpe dada. Hivi unapenda makelele yake?
Baby, si unajua mimi nakutegemeaga hadi umuibeibe, ujitahidi wewe unamuiba nyingi nyingi kidogo. Au na
Wewe hujui kama namtia dada yangu asara kazi tu kukaa bure kunitumia hiyo unanitumia sasa hivi na mimba yako. Sisi tutakuwa tunalishanaje sasa?
sawa.
Kama kulikula yenyewe ndo mpaka nikamuibie dada ndo nini? Sitaki bana.
Wewe una akili kweli?
Sijui nazo, sijui sina.
Wewe kung'ang'ania kote kule huyu abaki, kumbe ndo mshahara wake huu. Dada mwache wiki moja, kumbe ndo unajua unachoking'ang'ania. Wewe nilikwambiaje juzi kuamkia jana?
Nihame.
Haya, umehama. Na wewe unamng'ang'ania nini? Unamng'ang'ania nini huyu kapuku na kuuliza? Anakupa nini ingali tu hela ya kodi hana? Hela ya chochote hana humu ndani, tunamuhifadhi kama mbwa. Huyu kapuku anakupa nini? Umezunguka kote hapa Dar es Salaam nzima umemwona huyu ndo wa kulala naye huyu? Tena ndani ya nyumba yangu anayoishi bure. Anakupa nini huyu? Wewe, huyu ndo umeona kuniharibia mdogo wangu. Wa kumharibu ni humu. Wewe unamng'ang'ania nini huyu?
Mimi hapa nilikuwa namtetea kwa sababu mimi hapa
Mwambie basi.
Ongea, acha kujitafuna.
na mimba yake.
Mungu wangu, Mungu wangu, kashaniua mimi. Mdogo wangu. Mbona unanitaka unipandishe pressure? Mdogo wangu una mimba ya huyu? Umezunguka kote umekosa kutembea nao, umekuja kutembea na huyu. Mdogo wangu huyu anakupa nini?
Nisamehe.
Huyu anakupa nini nakuuliza? Ingali tu kunyoa muone nywele zako utafikiri stili waya. Hazieleweki nyuma wapi mbele wapi. Kunyoa kuna mshinda. Kula yake tu ya tabu. Mdogo wangu unaenda kubeba mimba.
Nisamehe dada.
Tena mimba ya huyu. Mdogo wangu nimekutoa kijijini umekataa kusoma, maisha duni kijijini. Nikasema mdogo wangu umekataa kusoma basi njoo huku tujishughulishe. Ndo mshahara wangu. Sasa sikiliza nikwambie wewe na huyu mpumbavu mwenzio wewe. Naomba utoke kwangu.
Basi
We nyamaza. Tena wewe nakuitia polisi au nikuitie polisi sasa hivi?
watatetea haki za binadamu.
Pumbavu wewe. Wewe Dakika mbili nyingi, kusanya kilicho chako na kusanya kilicho chako, tokeni kwangu.
Ni dada si.
Wewe toka kwangu. Tena kuanzia leo ndugu ufe.
Ah, dada.
Dada, samani, samani.
Dada, dada nisikilize kwanza.